Tulivyotangaziwa kwamba 20 kutakuwa na, kwa hiyo mashabiki wengi wote wanaopenda mpira matokeo haya waliyatarajia, walikuwa wanajua nani anaenda kupata pointi tatu. Kwa hiyo nafikiri ni swali ni jepesi sana, hata ukimuuliza mtoto wangu mdogo.
Unaamini leo Yanga walikuwa kwenye kiwango chao bora?
So of course Yanga walikuwa kwenye kiwango kile ambacho sisi tunakitarajia, lakini kuna namna tu zingine ambazo za kiufundi, mimi sio kocha, lakini kuna namna nimegundua kwamba tujacheza kama tunaionaga Yanga yetu, lakini pointi tatu sisi tulikuwa tunakihitaji. Yes.
Kocha wa mwisho kuwafunga Simba nje ndani. Wengi. Sasa mwambia Gamondi baada ya leo.
Bwana yule Gamondi namfananisha na Arsene, namna ambavyo falsafa yake inavyofanya kazi. So sitaki kumwambia chochote, mimi nataka kumwambia tunataka tuendelee kushangilia kila siku tunapokuja kwa Mkapa hapa tukiwa tunacheza na mnyama. Sisi tunataka kushangilia tu kila siku.
Neno lako ambao wao walimbeza Gwede kwamba mmepigwa, una neno la kuambia?
Alafu kuna mwana nilikuwa namwambia kuhusu Gwede, yule Gwede watu wanashindwa tu kuelewa. Gwede jitu fulani vile linaweza kuzuia na kureceive na kucheza na kucheza la striker. Mimi ni wachache sana wa mwanzo ambao walikuwa wanapinga wale wanaosema kwamba hamna kitu, hamna kitu. Ukifuatilia vizuri, Gwede ndio jitu ambalo limetupeleka robo finali. Gwede leo limetupa goli ambalo limetuweka kwenye uhai mzuri. Kwa hiyo Gwede ni bonge la striker, ndio striker wa kisasa, anatakiwa awe vile na receive mpira na toa pembeni, unaendelea na mambo mengine. Mambo ya kufunga hayo yanakuwa Stefano obvious, kila siku muona yuko sawa, hana shida yoyote yule bwana, yaani bado tuko naye sana.
Aliwafunga ni yule ambaye mlikuwa mnambeza Fred. Nazungumziaje? Golikipa Chali.
Yes, nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja hivi. Unajua yule Fred kaingia kipindi cha pili, unajua ule muda alioingia ndo tumeona Simba wanaweza kufika mpaka pale kwenye boksi la 18 letu. Yule jamaa mipira ikija linaweza kuifata juu, kuweka chini, kusumbua mabeki wetu. Mchezaji mzuri, sema yuko kwenye timu ambayo kwa sasa sio nzuri.
Neno lako kwa